Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, tunafahamu hii ni exclusive kabisa ambayo kiukweli kila mmoja ana hamna. Tunafahamu Harmonize ameweza kumtambulisha mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa kwenye mitandao ya kijamii, na mtoto huyo ana mwaka mmoja na miezi 7. So tukataka tufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na huyu mtoto ambaye anafahamika kama Zuu. E bana, nataka kwanza, mimi sitaki kuongea leo mambo mengi sana, nataka tu tufahamu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize wamekuwa na comments nyingi, wamekuwa na maneno mengi sana ambayo wanatamani kuyafahamu. By the way, niko na K Mziwanda, lakini pia this is Bongo Touch. Usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwanza kabisa natamani kufahamu kitendo cha kumficha mtoto kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 kina athari gani?
Kina athari kwa sababu nimetazama caption ambayo ameandika Harmonize kwenye page yake kuhusiana na akimtaka radhi mtoto wake na nini. Inanipa wasiwasi sana sana kwamba Harmonize ameshindwa kumweka mtoto wake wazi kwa sababu tu yeye yupo kwenye mahusiano mengine. Athari ipo kwa sababu Harmonize ni superstar, watu wengi wanamfuatilia na nini, na sidhani kama mahusiano yangekuwa yana umuhimu mkubwa sana kuliko damu yake. Sasa kwa hiyo hata kama ule mtoto akikuwa mkubwa atakuja kuona pia sawa kwamba kumbe mimi baba mwanzoni alikuwa ananificha kwa sababu alikuwa tu na mwanamke mwingine. Sijaona sababu ya mashiko eti ya Harmonize kumficha mtoto wake kwa sababu tu yeye ana mahusiano mengine. Kuna watu wengi sana wanaingia kwenye mahusiano na sidhani kama mtu anaweza kuificha damu yake kwa sababu yuko kwenye mahusiano na mtu fulani eti atakasirika. Unajua Harmonize ni mwanaume. Mwanaume ana nafasi kubwa sana kwenye familia. Unajua labda niseme inawezekana labda Harmonize alikuwa labda ana, yani sijui nisemaje, labda ameegemea sana kwa Sara, yani Sara ndo kila kitu, kwamba anampa kila kitu nini, pesa na nini. Lakini kama Harmonize ni mpambanaji kama tunavyoona, anapambana, anapigana, sijaona sababu ya msingi ambayo yeye ameiandika eti na mashiko kwamba nimeshindwa kukuweka wazi kwa sababu nilikuwa na mahusiano mengine. Huo sio wanaume, kwa sababu kama mwanaume unasimama kweli na unaamini ile ni damu yako, wewe usizungumze, wewe usiseme. Yaani why watu wasijue kwamba wewe sasa, yeye ni mwanaume na mwanaume tunajua ana nguvu, unajua haijalishi nini ambacho kipo. Kama Harmonize ni mpambanaji kama sisi ambavyo tunaona, ilikuwa haina haja ya kumficha mtoto wake eti kwa sababu ana mahusiano na Sara. Yaani ni sababu ya kipuuzi. Labda kama angetuletea sababu nyingine ya msingi kwamba nilimficha mtoto kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. Si umenielewa? Lakini eti kwa sababu ya mpenzi mwingine, unajua mimi nashindwa kuelewa. Wakati watu mnaingia kwenye mahusiano lazima muambiane ukweli. Sawa? Kwamba mimi nilipita 1 2 3 4 5, bwana mimi nina mtoto wangu. Si umenielewa? Kitanda hakizai
Bana, kitanda hakizai haramu. Hiyo ndio moja kati ya exclusive interview ambayo kiukweli imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na watu wengi kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Harmonize kuweza kumtambulisha mtoto wake kwa mara ya kwanza. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza na kutamani kufahamu what is going on, jamani, kuna kitu gani huko ambacho kinaendelea, na wengi wanatamani sana kumfahamu mama mzazi wa mtoto huyo wa Harmonize. Lakini pia kuna stories ambazo tayari tumesha kusogezea kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Sara na kusema kwamba eti Harmonize hana kizazi kabisa, ameshindwa kuzaa, na hivyo huyu ni mtoto ambaye ameweza kumwadapti, yani mtoto ambaye amemchukua ili kuweza kumlea. Tunafahamu hayo mambo yanakuwaga mara nyingi kwa wazungu ambao wanakuwa wanachukua watoto kwenye vituo mbalimbali vya watoto yatima ambao wametelekezwa na vitu kama hivyo, au watoto ambao wazazi wao wameshindwa kuwalea na kuweza kuwachukua na kuwapa malezi bora kabisa kama watoto wao. Na hiko ndio kitu ambacho ameweza kuzungumza mwanamke ambaye alikuwa amefunga ndoa. Tunaweza tukasema hiyo kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea, ingawa bado wenyewe hawajathibitisha na kusema kwamba labda wameachana na vitu kama hivyo, lakini kwa hizi fyokofyoko ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanaamini kabisa Harmonize pamoja na Sara wameweza kuachana kutokana na caption ambayo ameweza kuiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba eti Anamuomba msamaha Sara, na alikuwa ameficha kwa muda mrefu sana, na akasema tena kitanda hakizai haramu as I told you, na hivyo akawa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anaogopa kuweka wazi kutokana na mahusiano ambayo alikuwa nayo pamoja na Sara. So comments ambazo nimekutana nazo, wengi wamekuwa wakijiuliza na kusema kwamba kwa nini Harmonize alikuwa anamficha mtoto wake, labda kwa sababu ya misaada ya hapa na pale, yani labda Sara alikuwa anachangia kipato kikubwa sana kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mwanaume waga hamfichi mtoto, ila mwanamke ndo mara nyingi huwa anaficha mtoto na kuogopa kumweka mtoto wake wazi. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba anakuwa anaogopa. Unajua zile wanawake wengi wanakuwa wanaogopa. Ndio maana ukiangalia Diamondplatnumz amekuwa proud sana na watoto wake na amekuwa akiwaonyesha kila mahali na kila mara amekuwa akiwaposti kutokana na kile ambacho tunasema kwamba mwanaume waga hafichi mtoto. So stories zimezidi kuwa nyingi na wengi wamezidi kuzungumza kwa kusema kwamba kwa nini Harmonize amemficha huyo mtoto kwa mwaka mmoja na miezi 7. Moja kati ya kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana, kwa sababu mtoto wa star naye pia anakuwa star. Kuna watoto wanazaliwa tu then wanapata uambassador, wanapata followers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanapata exposure fulani hivi kutokana na kile ambacho baba yake anakuwa amekitengeneza au wazazi wake wanakuwa wamekitengeneza. Mfano mzuri ukiangalia watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamondplatnumz ni maambasada ambao wamekuwa wakitangaza bidhaa za watoto, nguo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo watoto wanazidi kukua kwenye malezi yale ambayo wengi wanakuwa wanafurahia kutokana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea. So wengi wanatamani kufahamu kwanza kabisa mama ya mtoto huyu wa Harmonize ni nani, lakini pia wanatamani zaidi kufahamu kwa nini Harmonize aliweza kumficha mtoto huyu kwa muda mrefu sana. So maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki na mambo yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Wolper Stylish, Wolper naye pia hajakaa kimya, ameweza kufunguka ya kwake na ameweza kuzungumza mazito kuhusiana na kile ambacho tunasema kwamba Wolper na yeye alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize kwa kipindi kirefu fulani hivi, kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado yuko kwenye record label ya WCB, na Wolper aliweza kuplay part yake pale bana. Tunafahamu na tunakumbuka yale mahusiano ambayo yalikuwa ya moto sana kwa kipindi hiko baina ya Harmonize pamoja na Wolper. So Wolper ni mmoja kati ya wasanii ambaye pia naye ameonekana kucomment zile ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunamkumbuka mwanadada Nicole, mmoja kati ya mrembo ambaye ana shape lake fulani hivi amazing, ameweza kuonekana kwenye video ya Harmonize. Ni moja kati ya video ambayo pia iliweza kufutwa lakini baadaye ikarudi, inapatikana kwenye album ya Afro East. Harmonize aliweza kufanya poa sana, lakini yule mdada bwana aliweza kufanya poa zaidi. Naye pia ameweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, Nicole ameweza kuandika ya kwake tena huko na kusema kwamba siku zote mwanamume ambaye hawezi kupata mtoto mara nyingi huwa anakuwa na maneno mengi sana ya kuongea na kuweza kujisafisha fulani hivi ili kuonekana kwamba ana mtoto. So watu wakaichukua hii caption wakaiweka huku kwa Harmonize ambaye kwa sasa ameandika caption ndefu sana, gazeti fulani hivi amazing, refu sana, ambayo inazungumzia kile ambacho kiliweza kumfanya yeye aweze kumficha mtoto wake. Sijui una maoni gani, lakini maoni ya watu wengi sana wanamlaumu Harmonize ni kwa nini ameweza kumficha huyo mtoto kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7, kwa sababu haiwezi kuwa mahusiano yake pamoja na Sara. Wengi wamekataa na comments nyingi nimezipitia, wengi hawajaamini hiki ambacho Harmonize ameweza kukiandika na kusema kwamba labda hatupe sababu nyingine kabisa ambayo tunaweza tukaikubali kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa sifahamu kwa sasa Harmonize yuko kwenye hali gani, na wengi wanatamani kumfahamu mama, lakini za chini chini huko nasikia huyu mtoto bwana mama yake da. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nasubiri itakuwa ni exclusive kabisa ambayo huenda Harmonize atatuambia huyo mtoto mamake ni nani, lakini tayari tushaanza kuona picha picha huko. So zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii tutafanya kumtafuta na kukuletea exclusive kabisa kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.